Dada ananitaka mwenyewe, atafurahishwa na show leo. Acha nijitakatishe. Aya.
Uzuri, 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 uzuri. Shie. Baba!
Aya.
Kitenge changu akinaja ficha chumvi.
Jamani, utamu utamu. Kumbe amejichora namba 8.
Mwenyekiti wetu mtukufu wa kijiji chetu hiki cha Malenge, wewe ndio mwenyekiti wetu, haipingwi, haikatai. Umeona bwana, tumekuja tena vijana wako watukufu kama ulivyosema wewe mwenyewe, nendeni hospitali mkaangalia gharama zenu, yani namaanisha gharama hapo, alafu mniletee, tumekuja nayo mtu mwenyekiti. Na hiyo ni mida Kahama, hospitali kubwa hii.
Mbona gharama ya matibabu iliyoandikwa hapa ni kubwa sana? Ina maana mmetibiwa kwa milioni 1?
Mwenyekiti, unajua hivyo vitu ni vya kisomi. Hata mimi hapo sielewi, lakini upo karatasi na wewe ndio umesoma hapo na milioni 1 umeiona hapo. Nadhani mambo ya figo. Umeona bwana? Nimeandika na maini, nasikia nauma. Umeona bwana? Nimejikuta kongosho. Kongosho wangu amesema kama limekaa upande. Enda nikijigusa vinafanya pi pi. Yaani naenda msalani mara kwa mara. Tukiacha hivyo mke wangu hapo unapomuona hapa, mimi nabeba hii kumpeleka chooni, yani akilala tu mwili ukipoa tayari mkono mmoja asikii lolote, mara mbavu anasikia zinachoma. Sasa hivi hatuendi kulima tena. Kwa hiyo nadhani hao mambo ya madaktari.
Sawa. Mbona huu mwandiko haufanani na mwandiko wa daktari?
Toba DJ leo nani chapa mwanzo. Mama, eti pale aliandika nani?
Wewe mwanaume.
Basi. Huyu alikuwa friji. Yaani mimi mwenyewe nashangaa kama hii hospitali kubwa kama ile kaekwa kibinti kidogodogo ndio kiandike mambo kama. Mwenyekiti, hebu lifuatilie hili swala la hapa kijijini kwetu kuwekwa hospitali na yule dada.
Unatoa siri.
Sawa. Nyie nendeni. Nitamuita hapa Mkolosai ili nimwambie alipe hizi gharama ambazo mmeandikiwa hospitali.
Naam.
Huku.
Nilikuwa nataka nimhakikishie mwenyekiti kwamba naenda mara kwa mara msalani. Mwenyekiti, Mungu akuweke, akulinde, uwe na amani, uchungulie tundu mwenyekiti wangu mpaka tufike wote peponi.
Mjomba, wewe ndio ulompeleka yule kijana mgeni kwenye ile nyumba?
Nyumba? Nyumba gani? Maana nachokumbuka mara ya mwisho ni wewe ndio ulienda kumchukua na kumpeleka kwenye adhabu yako. Na sikumuona tena. Kwani umemuona kokote?
Kwa majibu yako unaashiria kwamba haujui chochote.
Sijui chochote.
Sawa. Ila kama wewe ndio unahusika na kumpeleka pale na nikigundua ni wewe, basi tutakosana.
Kisikie.
Kijana amekikwaa kisiki chonye jamani, kupenda penda kweli kubaya, sijui atafanywa nini. Bora ucheze na yeye kuliko kuchezea mali zake. Ukitaka ugomvi na yeye, kisikio ndo fani yake. Cheza cheza mwaya.
Mbona ulali? Au nimekukwaza? Ule muda nilikuwa nakuchungulia pale. Lakini sijakuchungulia, tumechunguliana. Kwa sababu mimi mwenyewe alinitokea huko chooni. Nimelikuta zee fulani hivi ambayo hilo zee yenyewe nimekwambia jomba langu, lakini lichawi lichawi. Nikalikuta kule chooni, nilipokimbia nimefika hapa na kukuta unabadilisha nguo, na mimi nikasema hapo hapo na mimi nianze kujionea. Kwa hiyo nikajionea bila kukumbuka kwamba mimi niko mtupu na wewe ukanichungulia. Kwa hiyo pale tumechunguliana. Hautaki kujisikia vibaya. Si umenielewa? Haya, njoo basi hapa tulale. Na mimi nipate kidogo nafsi yangu kuridhika. Tafadhali.
Hapana, wala sijachukia. Na hicho kisinifanye mimi nikaacha kulala. We lala tu, mimi nitalala.
Sasa ndo tulale sasa hivi.
Hapana, we lala. Mimi si nishakaa kitandani hapa, nitalala tu.
Utakuja kulala eh? Aya, ngoja mimi nijipumzishe kidogo. Ila usichelewe sana, maana nimelala bila t-shirt. Kwa hiyo kuna ubaridi fulani hivi unapiga kwenye misuli ya ngozi. Sawa? Haya. Ukiona nakukera nkale kwa kakako. Yule anaondoka. Sija naenda kujiandaa kule mwenyewe. Maanake wanawake wengine unakuta ukiambia basi jiandae basi. Ataanza kuzima taa, mambo ya mwanga mwanga hataki, sio na vipele. Inawezekana anaenda kubadilishia kule.
Unapaswa uwe makini sana, maana mjomba wangu ameshatambua uwepo wa mtu wangu hapa. Hivyo unapaswa kufata kile ninachokwambia mimi. Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Atakuja mwenyewe. Nitajifyededa leo usiku huu. Huyo kakake ataisikia milio, atajua mwenyewe. Na mimi nitatafuta sifa hizo. Nitajigumia gumia mwenyewe. Bali nimuumize roho.
We vipi? Wewe unataka kuniua vipi? Umenileta kweli unataka kuniua?
Wewe una tamaa. Kwa masera unabakwa. Tena kwa roho hiyo ya tamaa hiyo, sehemu zingine unazoingia kama huku kijijini kwetu au tuboy. Mbuzi jike wewe.
Mbona umefanana bibi wewe?
Umefanana bibi.
Wewe vipi?
Nimetoka kukuota unanikaba wewe. Alafu cha ajabu mie mwingine nimetokea najipa onyo mwenyewe. Wewe tunatamani, najisema mimi mwenyewe. Ndoto zingine jamani, ndoto nimeiota mbaya. Sijui jinamizi limekuja kwa sura yako, haki ya Mungu, hata sijaelewa. Lakini anyway, mie najua mimi mwenzako mchana akili yangu kilala kwenye mahusiano, alafu usiku nisipate hayo mahusiano, huwa napataga ndoto mbaya. Ndio kilichonitokea leo. Unajua mimi tangu ulivyonichukua kule mpaka unanileta hapa, akili yangu ilikuwa inafikiria utanifanyia massage na mimi nitakufanyia massage, utanikanda mgongo na mimi nitakukanda mgongo. Lakini mpaka sasa hivi nimeshindwa kukuelewa. Nakwambia tulale muda ule, unasema oh, mimi nitalala, subiri kidogo. Mpaka naota na kurupuka hujalala. Njoo tulale.
Hebu niache bana.
Ashi? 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 Mbona umekuwa kama mbogo tena ghafla tu? Binivu. Mchana umeniandalia maji wewe. Mchana wewe ulikuwa unaongea maneno mazuri tu. Saa hizi unakuwa kama mbogo, inakuwaje?
Au nakukera? Na sura mbaya? Eh? Nipo kama bundi, niambie tu, usinifiche. Tafadhali, nakuomba dadangu. Mimi mwenzako na upwiru, acha niongee tu ukweli. Na upwiru, njoo tulale.
Hebu niache.
Dada umekuwa kama nyani mimbata tena. Mambo ya kuelewana haya. Umenileta mwenyewe. Labda nikuulize swali dogo tu. Kati ya mwanaume na mwanamke wanapokuwa sehemu moja kinajengeka nini? Kwa nini unitoe kule polini unilete mpaka huku? Unakuwa mzito mzito. Mpaka unanipiga mabao, umekuwa mkali jamani. Mpaka kaka kwa sikie ndani huko. Basi mjinga mie. Niliacha shughuli zangu kuthamini wewe maneno yako. Nalala. Ila asubuhi jogoo akiwika tu kukuliko. Narudi kwa mjomba Kilonga. Usinilingie, mi demu naye kwanza. Lakini demu wangu mchawi. Ndio maana nimemuama, nikaona nije kwako wewe Serengeti. Serengeti Girls. Msichana mdogo mdogo, chuchu konzi, lakini unanipiga mambata. Anyway, utanikumbuka. Utanikumbuka na usinipigie simu. Nikija kwa na hela zangu, nikijiposti kwenye mitandao kama Modeuji, usinipigie simu. Ila ukitaka unipigie simu nikusaidie, nikupeleke mjini, tulale. Sawa?
Hebu niache basi.
Unashirikiana na nyani? Una udugu na nyani dada? Aya, mjinga mie, tusiwe tukauana. Kama tulivyozungumza asubuhi kunapokucha, kiatu kinalia. Sijawahi kuzoea kipigo mie, mwili wa maaba huu. Kama we mtanga mie mtengeleko. Mimi nalala mjinga mie. Mjinga mie nilife. Haya. Umeamua. Haya.
Nilitoka hapa ya kwenda kuongea na mume wako Mkuza juu ya hili tukio ambalo amekufanyia. Lakini yote kwa yote amekiri kile alichokifanya, amekosea na ilikuwa ni hasira tu. Na pia ameomba msamaha, umsamehe mume wako. Hivyo basi napaswa kukuruhusu urudi kwako, kwa sababu mume wako bado anakuhitaji na ni hasira zilimpelekea kufanyia yale.
Sawa mwenyekiti, haina shida. Kama yeye mwenyewe amekiri hivyo, sawa, mimi nitarudi nyumbani kwangu. Kama atarudia tena yale aliyokuwa ananifanyia, mimi nitarudi kwako na kuja kukwambia.
Sawa. Endapo atarudia tena, unapaswa kuja kwangu na kunipa hizo taarifa, kwani ni jukumu langu kama kiongozi kuangalia raia wangu kwa yale ambayo wanatendewa. Sawa?
Sawa mwenyekiti.
Haya, unaweza kwenda binti.
Amua lolote unaotaka kufanya, mpe adhabu yoyote mjomba.
Sacha. Hii wanawake mna hasira za kijinga nyewe. Wewe mjomba wako ana basi hala hivyo. Wewe. Sasha. Aya.
Mjomba Samiri, kwa hiki kilichotokea kimeniumiza sana. Wewe mwenyewe unafahamu ni jinsi nilivyokuwa nampenda yule mwanaume. Hivyo basi inanilazimu niondoke katika hiki kijiji, maana sioni furaha kuishi katika hiki kijiji tena. Hivyo inanilazimu niende tu mjini nikatafute maisha.
Mjomba wake Samiri, wewe ni mwanamke mzuri sana, huwezi kukosa mwanaume wako kuoa. Tukio lililofanyika limeniumiza hata mimi. Mimi nakuasa sasa, Maamuzi unayochukua ni sahihi. Fanya upesi na uweze kuondoka katika hii himaya ya kishirikina. Kingine, kumbuka mwanaume mwingine utakayeenda kumpata huko unakokwenda. Usikubali kama akaja katika hii himaya akaja kuteseka na yeye, au akapoteza uhai kama huyu aliyopoteza wakati huo. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa mjomba, na nakuahidi.
So dakta, ndio maana nakupendaga mwenzio, mjomba wake Samiri.
Ana jema kitu kidogo tu anataka sifa, ukimpa heshima apokei anaitupa. Utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa